Mimi naitwa Abdalla Isa Henku, ni mtaalamu wa masuala ya rasilimali kwa maana natural resources management na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Mimi ni mtafiti na mshauri mwelekezi. Kimsingi mabadiliko ya tabia nchi kama tunavyoelewa yanasababishwa na uongezeko la gesi joto duniani, ambazo miongoni mwa gesi joto hizo ni hewa ukaa au gesi, hewa ya kaboni. Alafu tuna gesi inaitwa methane na nitrous oxide. Miongoni mwa matatizo makubwa ambayo yanatokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na hasa kukosekana kwa maji ni ukame na kupotea kwa visima vyetu ambavyo kimsingi vinaleta tatizo hata kwenye masuala ya kijamii. Miaka ya nyuma kama 2013 na 14 mpaka na 15 ulitokea ukame mkubwa sana, hasa maeneo kwa mfano ya Longido na maeneo ya Musoma au tuseme mkoa wa Mara, kiasi kwamba sasa wanawake wakawa ni waathirika na wahanga wakubwa. Na kwa ripoti zilizotolewa kuna baadhi ya familia zilisambaratika, na zilisambaratika si kwa sababu watu wamefanya makosa, isipokuwa wanachukua muda mrefu kwenda kutafuta maji. Kwa hiyo upatikanaji wa maji unavyokuwa shida, maanake wanawake wanapata shida kwenda kutafuta maji mbali. Kwa hiyo wakina baba wanaanza kuwa na roho ambayo au uvumilivu unawashinda. Kwa hiyo haya yalitokea, kwa hiyo ni migogoro ya kwenye familia. Lakini lilo kubwa zaidi ni migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Kama mlivyokuwa mnajua, miaka ya nyuma tumeripotiwa masuala yakijitokeza maeneo ya Mvomero, maeneo ya huku kusini kwa maana ya Rufiji. Haya yote ni kwa sababu wafugaji wanatafuta malisho, wanatafuta maji kwa ajili ya wanyama wao. Sasa wanavyotafuta malisho, wanajikuta wanyama wao au tuseme mifugo yao imeingia kwenye maeneo ya kilimo au kwenye mashamba. Hiyo yote inapelekea migogoro na shida ambayo inakuwa ni swala la kitaifa na swala la kiusalama zaidi. Utafiti na taarifa za kisayansi zimethibitisha bila shaka kwamba zinatokana na shughuli za kibinadamu, shughuli kama vile viwanda au uchafuzi unaotokana na viwanda, na hasa vile vinavyotumia nishati kama zile za makaa ya mawe. Lakini vile vile kwa maeneo ya Kiafrika au tuseme ya tropic inatokana na kukatwa kwa miti na kuchoma miti hiyo. Kwa hiyo unavyokata miti unasababisha kuondoa yule mlaji wa kaboni. Sasa hewa hizi zinapokuwa zimekuwa nyingi duniani au tuseme kwenye anga, zinatengeneza tabaka giza au tabaka au utando ambao unazuia mtawanyiko wa joto au tuseme joto ambalo tunalipata duniani. Sasa miongoni mwa athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwanza ziko nyingi, lakini ziko hasa kwenye sekta, na kinachotokea kuna viashiria vya mabadiliko ya tabia nchi. Moja ni kuongezeka kwa vipindi vikali vya jua, kwa maana ya joto linaongezeka kwa kadri nani kuliko ilivyo wastani, kuongezeka kwa ukame, kuongezeka kwa mvua zisizotabirika ambazo zinahusiana vile vile na mabadiliko ya msimu, kwa maana ya kuanza kwa mvua au kuisha kwa mvua. Na tabia au sayansi imeonyesha kwamba kwa maeneo mengi mvua zitakazotokea zitakuwa nyingi, lakini zitanyesha kwa muda mfupi. Lakini jingine ni mlipuko wa magonjwa na wadudu ambao wanaathiri maeneo mbalimbali na hasa kwenye sekta ya kilimo. Sasa baada ya kuwa umepata ukame, umepata ongezeko la joto, umepata mafuriko kama mvua inanyesha nyingi au mlipuko wa magonjwa, madhara ni mengi kwenye sekta mbalimbali. Moja, kwenye sekta kwa mfano ya maji ni kwamba kuna vyanzo vya maji vinapotea au vinakauka au visima tulivyovichimba vinakauka kwa sababu maji yanaenda chini sana. Lakini lilo kubwa zaidi kwenye sekta ya kilimo, kwa mfano, ukiwa na ukame, mazao hayatadumu, mazao hayatafanya vizuri, wanyama kwa maana mifugo itapata.